Ishu nyingine ambayo inajitokeza sasa hivi ni ishu ya wachumba, uchumba kukaa muda mrefu. Mtu anamchumbia binti alafu nashangaa kuja kuoana labda baada ya miaka 5, yani wanakaa katika uchumba kwa muda mrefu. Ni nini? Nayo inaweza kawa ni hofu au kuna vitu vingine ambavyo vinasababisha uchumba kukaa muda mrefu ambao tunadhani ni sio kitu kizuri. Labda tuanze na Aniceth.
Uchumba kukaa muda mrefu.
Kwa nini uchumba unakaa muda mrefu sana?
Nadhani unakaa muda mrefu, wengi wanaita ni mipango, wako kwenye mipango. Lakini ukifuatilia nyuma ya hiyo mipango, hakuna hata mipango ambayo inafanyika. Tena ukija kufuatilia sana, ukija kuchimba utakuta tu ni kwa sababu hakuna ambacho wanakosa. Kama ni mambo ya ndoa wanaishi tu vizuri. Kwa hiyo kukaa miaka 5 ni kawaida. Na kuna wengine mpaka wanazaa watoto lakini hawajafunga ndoa na wanaita wanachumba. Hiyo yote ni kwa sababu watu vitendo vile vya ambavyo vinatakiwa vifanyike vikiwa kwenye ndoa, watu wanavifanya hata wakiwa wachumba. Watu wanavifanya wakiwa wamechumbiana tu, wakiwa wameapproachiana wanavifanya. Kwa hiyo inapelekea kukaa muda mrefu na kaa tu ye. Lakini kijana kama binti amesimama kwamba kuna vitu havitafanyika humu mpaka tuwe tumeoana, kijana atachukua round kama kweli amempenda binti. Hawezi kuchukua round.
Binti anaweza kukomalia na isikae muda mrefu kama mwanamke naye yuko.
Kama mwanamke yuko shida na wanawake wanawahi kurubuniwa. Akiambiwa tu nataka tu test nani inji ni
Makombora. Test ni tabu.
atasema tu naogopa siku ya kwanza, siku ya pili naogopa, naogopa, naogopa. Mwisho mpaka nakuwa naogopa. So hivi vitu vinapelekea kuchelewa. Watu wanawahi kufanya vitu vya ndoa kabla ya ndoa yenyewe, ambayo inapelekea kuwa na sound tu tutafunga, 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 tutafunga. Mwisho wa siku nyingi pia hazifungwi. Wanaishia tu kusema tutafunga na mwisho wa siku zinapotelea hivyo hazifungwi.